Bali Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona vyema kuteseka pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo tu, kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ulikuwa huna amani
If you had no peace
kwa saa hii, najua una amani kubwa sana.
at this time, I know you have some very great peace indeed.
Nilikuwa nikizungumza na wandugu leo,
I was talking to brethren today.
nikawaambia
I told them,
ikiwa watu wale walio pale hakuna hata mmoja amepiga kofi mwenzake,
if all those people who are there, there's none who has slapped the other.
je, dunia yote ikatulia hivi?
Now then, what if the whole earth remains like this?
Hata zile bunduki zitakosa kazi, zitawekwa sito
Even the guns will have nothing to do. They'll be put in a store.
kabisa, kwa sababu wenyewe umetulia.
Indeed. Because they already come.
Lakini tunasumbua maofisa kila siku, huyu anapita na huku, lakini mkitulia kama vile mmetulia hapa,
But you're disturbing the officers every day. This one passing by this side. But if you are settled the way you're settled here, okay, they'll get lots of rest even them.
watapumzika hata wao. Amen.
Amen.
Ndio sababu tumeletwa pamoja tukaweze kulisikia lile ambalo linaweza kubadilisha mtu.
That's why we've been brought here together. To be able to hear whatever can change somebody.
Kama Pastor Luka vile umesikia, yeye aliwahi kwenda hotelini
Like what you have heard from Pastor Lucas. He went to a hotel.
akapakuliwe kasima kadogo
Then he may get some little maize meal to take to the children.
apelekee watoto, na akafanya hivyo.
And he did exactly that.
Saa hii akasema anaenda huko hotelini, akasema wajameni, nipeni tonge kidogo.
At this time, if he says he wants to go to the hotel and say, oh dear, give me a bit of the maize meal here.
Unaambiwa kaa pale bana, sema unataka nikupe nini?
They'll tell him, sit down there. You say, what do you want pilau?
Unataka pilao au unataka nini?
What else do you want?
Maana hafanani na kuomba tena,
It doesn't look like a beggar anymore.
yeye anafanana sasa na wale ambao wanaombwa.
He looks now like those who are begged.
Lakini siku zile alikuwa anaenda mwenyewe.
But those days he was going there on his own.
Kwa hivyo si yeye tu, Mungu anataka kubadilisha wengi.
Therefore, he's not the only one. God wants to change many.
Mimi mnajua ushuhuda wangu, niliwaambia.
You already know my testimony that I told you.
Nashukuru Mungu aliyefanya kazi kwake alifanya kazi hata kwangu.
I thank God that worked with him. He worked even at my place too.
Sasa vile mko hapa jioni ya leo, asubuhi nimefundisha neno na tutalisoma Malaki mlango wa 4 mstari wa 4 mpaka 5.
Now that you are here this evening, I taught a word in the morning, and we shall read it. Book of Malachi, chapter 4, verse 4 to 5.
Zile sababu zinafanya mwanadamu anakosa amani duniani.
The causes which make a human being is missing peace on this earth.
Nawe tega sikio, utakuwa ukisikia hizo habari njema, nawe utawekwa huru tu.
And please listen attentively. You'll be hearing about that good news. And you'll be set very free indeed.
Msomaji asome, msomaji asome
Let the reader read, please. Let the reader read, please.
kitabu cha Malaki mlango wa 4 mstari wa 4 mpaka 5.
The book of Malachi, chapter 4, verse 4 to 5.
Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyowaamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam, amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla ya siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Unapoona matatizo, njia zako zimefungika, si jambo la kawaida hilo.
When you see any complications, your ways are bound. It's not an ordinary matter, that one.
Mungu analijua.
God knows it.
Ni mwanadamu arudi atafute nimekosea wapi.
It's for the human being to return and seek, where did I transgress?
Maana kuna mapigo, si magonjwa ya kawaida.
Because there are calamities, not normal diseases.
Ugonjwa wa kawaida unapewa tembe, unapata sindano, unarudi nyumbani mzima.
An ordinary disease, you'll be given tablet, you get an injection, you go back home well, all right.
Lakini magonjwa ya mapigo haisikii kabisa,
But these diseases of plague, they don't hear anything, they don't feel anything.
maana hiyo ni hukumu.
Because that's the judgment.
Na ni sababu ya mwanadamu aliacha maagizo ya Mungu.
And because the human being did away with the commandments of God, and the greatest problem now, those who commit sins, God becomes angry with them.
Tena shida kubwa sasa, wanaofanya dhambi Mungu anakasirika. Haya, mimi naitwa Yohana pengine mfano,
Okay, my name is John, for example.
au Peter,
Or maybe I'm called Peter.
eh?
Oh yeah?
Sasa Nionekane tena mimi nimejificha mahala nafanya dhambi.
Now then, Then I'll be seen again, having hidden myself somewhere and committing sins.
Jina litanifaa nini?
What good will that name be to me?
Sasa mtu kama wewe mbele za Mungu unaitwa umuasi.
Now, such a person, before God, you are called a rebel.
Na muasi ni mtu mbaya sana.
And any rebel is a very bad person indeed.
Muasi si kwamba hajui, anajua kabisa hili neno Mungu alikataa, hili neno Mungu alizungumza, lakini wewe utalifanya.
It's not that the rebel doesn't know. He knows very well indeed that God refused this thing. And God talked about this thing too. But you'll still commit it.
Sasa unapolifanya unaitwa muasi.
Now once you commit it, you are called a rebel.
Kwanza umebatizwa, una jina la Kikristo, Jumapili una Biblia yako, unaenda kanisani, unaweza ukaambia watu njoni kwa Yesu.
First of all, you're baptized. You have a Christian name. On Sunday, you have your Bible in your hands, going to church. You can tell people come to Jesus.
Wewe tena urudi unaenda kufanya dhambi.
But you'll still go back and start committing sin.
Inaitwa uasi.
That's what we call a rebelling.
Na roho ya uasi ni mbaya.
And the spirit of rebellion is very bad.
Muasi anajua haki, lakini hatendi haki.
The rebel knows what is right, but he doesn't act on it.
Anajua kabisa muasi ni mtu anaacha ile haki,
He knows very well. A rebel is a person who does away with righteousness and does things contrary to the truth.
anatenda kinyume. Yesu alikufa, Yesu aliteswa kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu.
Jesus died. Jesus was persecuted for the sake of the human redemption.
Huyo huyo mwanadamu akafundishwa na Mungu,
This very human being was taught by God,
usile huu, hii miti yote hii, kuleni matunda yake.
don't eat this. These are the trees, eat the fruits thereof.
Lakini mnaona huu msile matunda yake, mukila hakika mutakufa.
But you see this one? Don't eat the fruits of this tree. Once you eat it, surely you will die.
Mungu amemaliza kazi.
God had finished his work.
Wakaasi.
They rebelled.
Mungu mwenyewe ameenda kando.
God himself has gone to another side.
Haya, akaingia yule ndugu muongo
Okay, then the lying brother came in.
anaitwa Shetani, anataka kujua habari zao.
The name is the devil. He went to know about them.
Haya, mnakaaje hapa?
Okay, how do you stay here?
Shughuli zenu ziko vipi?
How are your cares here?
Hata chakula mnakula wapi?
And where do you get the food from?
Oh, sisi unaona vitu hivi vyote, miti yote hii
I see. Do you see all these trees here?
sisi tunakula hiyo.
We eat them all.
Lakini unaona huu mmoja huu tuliambiwa tusile, sijui tukafa.
But do you see this one here? We're told not to eat it lest we die.
Akasema hapana, sio hivyo, sio hivyo.
He said, no, that's not the case.
Tawaambia sababu.
That's not the case. I'll tell you a cause.
Mungu alijua mkisha kula hii mtakuwa na akili na fahamu kama yeye,
God knew once you eat this fruit, you'll have the knowledge and understanding like him.
kwa hivyo mtakuwa mnajua yote.
Therefore, you will know all things.
Ndio maana akasema msile.
That's why he said you should not eat it. What?
Basi na tule tuwe kama Mungu.
Then let's eat it, that we may be like God.
Wakala.
They ate it.
Kwani walikuwa kama Mungu?
Did they become to be like God?
Walikuwa kama shetani.
They were like the devil.
Wakakimbia wakaenda kujificha huko.
They ran away to hide themselves somewhere else.
Sasa kila mmoja anajiona yuko uchi.
Now each one of them saw himself as naked.
Lakini wakati ule hawajakula, hakuna mtu alijua yuko uchi.
But at that before they ate, there's none who knew that they were naked.
Hata Adamu hakumwambia mkewe, dada nenda kavae nguo,
Even Adam didn't tell his wife, sister, go and wear some clothes, please.
au dada mwambie wewe mzee kavae nguo. Hakuna.
Or the sister telling the old man, go and wear your clothes.
Wote wamenyamaza zi.
They were both of them very silent.
Kulikuwa hakuna shida.
There was no problem.
Shida ilipoingia ndio wakakimbia kwenda kujificha.
When that problem entered, that's why they ran away to hide themselves.
Kuanzia hapo hata leo.
From that place of today,
Wewe nawe kama ulifanya uovu fulani,
now if you committed certain evil thing, from then, that's why you have so many complications up to today.
kuanzia hapo ndio kuna matatizo mpaka leo. Ndio Yesu alikuja kutupumzisha, kutujulisha njia tutakaa vipi duniani.
That's why Jesus came to give us rest, to show us the way. How shall we stay on this earth?
Ndio akaja.
That's why he came.
Sasa shida ndiyo hii.
Now this is the problem.
Watu wana magonjwa, watu wana matatizo, wanakosa amani.
People have diseases. People have complications. They are lacking peace.
Sababu yake wamemuasi Mungu.
The cause is they have rebelled against God.
Maneno wanayoyajua
The what they know,
lakini hawayafati.
but they don't follow them.
Mwanadamu anafuata vingine vyenyewe.
The human being follows some other things.
Sasa unafanya dhambi hivi, we hujui kama unafanya dhambi.
Now you are committing sin that way. You don't know that you are committing sin.
Maagizo ya Mungu ndio nikapewa neno, nilianza na neno kuogopa Mungu.
God's own instructions. That's why I was given this word. I started with this word, fearing God.
Sasa mtu ambaye ni muasi haogopi Mungu, anafanya vile anataka.
Now anyone who is a rebel does not fear God. He does exactly what he wants.
Roho ya uasi ni mbaya.
The spirit of rebellion is very bad.
Unajua haki lakini huwezi kufanya haki, unaacha unafanya uovu.
You know what is right, but you cannot do what is right. You leave it and do what is evil.
Sasa hatafaidika huyo mtu.
Now there will be no benefit about this one.
Mimi niko hapa ninahubiri hapa, tena nitoke hapa, nimeombea watu, Mungu afanikishe njia zenu, halafu mimi nirudi nenda kutafuta mbuzi za watu niibe.
Okay, I'm here now. I'm preaching right here. Then I leave this place. I prayed for people, for God to prosper your ways. And then I return slowly. I go to start Start looking for other people's gods to steal.
Tena ni muasi.
Then I'm a liar and a rebel as well.
Amen.
Amen.
Na mnaweza mkapona roho ya uasi.
And you can be healed out of this spirit of rebellion.
Kubali kudharauliwa.
Just accept that the despise.
Kubali kuchekwa.
Agree to be laughed at.
Kubali kuonekana wewe huna maana.
You agree to be seen as useless.
Lakini ukae kwa la Mungu.
But all the same, you abide by the word of God.
Mimi nilipookoka
When I was saved,
nilikuwa na vijana wenzangu.
I had my fellow young men at that time.
Wakati huo mimi nikaokoka.
When I was saved, my fellow young men told me,
Vijana wenzangu wakaniambia, sasa wewe umeingia maneno ya wazee.
now you've gone to the words of old people.
Jibu nilomjibu nilimwambia hivi, sioni ni makosa, maana ndio walionizaa hao wazee unaosema hao.
The answers I gave them was that I don't see it wrong, because they are my parents, they gave birth to me, those old people are talking about.
Na mimi nikaendelea, naenda kanisani, najifunza kuacha mabaya.
And I went on. I continued going to church, learning how to do away with the evil ways.
Mungu akaanza kujidhihirisha katika njia zangu.
God started manifesting himself in me and my ways.
Haya, wakarudi sasa, wakaniambia hivi, lakini heri wewe bwana, inaonekana maisha si mabaya.
Okay, they started saying again, this is what they told me. But you're better off, man. It looks like the life is not bad.
Na pale walikuwa wananikosesha.
And there they were misleading me.
Sasa chukua neno hili jioni ya leo, umuogope Mungu, usiogope watu.
Now then, you take this word this evening. Just fear God. Don't fear people.
Usiogope watu.
Don't fear people.
Ukiogopa watu utafanya dhambi.
Once you fear people, you'll commit sins.
Maana mahala pasipo na watu wewe utafanya jambo fulani hapo, maana hakuna watu.
But where there are no people, you are doing a certain thing there because there are no people.
Lakini kuwe hakuna mtu, hata ni huko msituni huko, lakini Mungu yuko huko.
But if there's nobody, you are in fact in the forest there. But God is right there.
Sasa ukijua Mungu yuko hapa, huwezi ukamwasi.
Once you know that God is here, you cannot rebel against him.
Mbona uende kama vile utakavyo?
Then where do you go the way you want to go?
Eh?
Yep.
Mbona uende ukafanye vile utakavyo?
Why should you move and do it and do exactly what you want?
Hiyo ndio inaitwa roho ya uasi.
That's what we call the spirit of rebellion.
Muasi anajua haki, mwanadamu anajua haki.
The rebel knows what is right. The human being knows the right thing.
Mungu aliumba mwanadamu akampa akili timamu kabisa,
God created a human being and gave him very sound mind.
ana ufahamu, anajua.
He has the know-how. He knows.
Lakini unapofanya maovu,
But then, whenever you commit the evil things,
umefanya kuacha makusudi hiyo haki,
you just left that thing purposely.
sasa unafanya jambo hili lingine hili.
Now doing this other thing.
Ni nani asiyejua ni mke wa mtu?
Who is that who doesn't know that somebody's wife?
Kama umeoleka wewe mwenyewe kabisa unajua mimi ni mke wa mtu.
If you're married, you know very well that you are somebody's wife.
Tena uulizwe na mwingine ukubali, si ni uasi?
And then you are seduced by somebody else and you accept that.
Mimi niko hapa Arusha.
This is rebellion. I'm at Arusha at the moment.
Niko hapa Arusha.
I'm at Arusha right now.
Mama watoto yuko nyumbani huko.
My wife is back home.
Alafu mtu aje hapa.
And then one comes here.
Mimi mzee alienda wapi?
Where the old man came to?
Ah, alienda safari.
Oh, he went on a journey.
Ah, leo nitashinda hapa kuongea ongea.
Today I'll stay here, we shall converse.
Hakuna hiyo maneno.
There's nothing like that.
Anaambiwa wa kuongea na wewe hayuko ndio mzee.
I was told the one to talk to is not here. He's the old man.
Uende mpaka yeye aje.
You go until he comes back.
Haya, wewe ukisema umefanya vizuri, tuongee ongee.
Okay, if you say you've done very well, let us just converse a little bit.
Haya basi, kama umechoka mgongo, kitanda kiko wapi?
And if you're tired, then the bed is here.
Unaasi wewe.
Then that way you are rebelling.
Amen.
Amen.
Roho ya uasi.
The spirit of rebellion.
Mungu anataka tupone jioni ya leo.
Now God wants us to be healed out of it this evening.
Soma Isaya 30.
Read the book of Isaiah chapter 30.
Roho ya uasi.
The spirit of right is not there.
Isaya 30 mstari wa 9.
Book of Isaiah chapter 30, verse 9.
Nazungumza uasi.
I'm talking about rebellion.
Na ni Mungu anayezungumza.
And it's God who is saying this.
Kwa sababu haya yote tunayoyatenda Mungu anayaona.
Because all these things we are doing, God really sees them.
Soma ndugu yangu.
Read again, please, my dear brother.
Kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana, wawaambiao waonaji, msione, na manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo.
Roho ya uasi ndio hiyo.
That's the spirit of rebellion.
Hata anajua hata nabii huyu ni nabii huyu.
He knows that this one is a prophet, and he follows him.
Tena anamfuata. Wewe unabii wewe.
You are a prophet, all right?
Tuambie maneno laini, uhubiri maneno ya uongo.
Now tell us smooth words and preach deceit. What?
Umefuata nabii, unakaa naye kwa kiti, unamshauri ahubiri mambo ya uongo.
You follow the prophet. You sit with him on a chair, and then you consult him. You tell him to preach lies.
Ambaye hajaasi, kesho yeye anasimama na ile haki tu.
Anyone who hasn't rebelled, tomorrow will stand with the righteousness.
Watu wasifanye dhambi, watu wamuogope Mungu.
People should not commit any sin. People should fear God.
Dunia inaweza ikatulia kabisa, ikanyamaza kimya kabisa, ikiwa mmoja atabadilika na waendelee kubadilika.
The earth can really be settled really very still and stay very calm and very silent. If one will change and they continue changing, You are here.
Nyinyi Mko hapa, Mungu amewaita, mnasikia yale maneno, halafu mwende kwa hayo.
God has called you. You hear the word. And then you go by them.
Kesho tuko sehemu nyingine, watu waende katika hayo.
Tomorrow shall be in another area. Then people go according to the word of God.
Kesho kutwa tunaenda sehemu nyingine, watu wako kwa hayo.
Day after that, go to another area. Then people are with those things.
Dunia itatulia
The whole world will be settled down.
na mtapata mazuri, maana roho ya uasi imeenda.
And you see and get very nice things. So the spirit of rebellion will have gone.
Unajua kabisa huyu ni baba, lakini humusikii.
You know very well that this is your father, but you don't hear him.
Mkitaka kufaulu, watu wa Mungu, tukitaka kufaulu lile ujualo.
If you want to succeed, you people of God, if you want to succeed, whatever you know,
Yesu alifika wakati akasema hivi, si wale wasemao Bwana Bwana watakaoingia, ni wale wafanyao mapenzi ya Baba.
Jesus reached a time of saying, it's not all who say, Lord and Lord, who will enter, only those who do the will of my Father.
Wewe unafanya ya nani?
And whose will are you acting on?
Mbona unasumbuka?
Why are you suffering?
Mbona unateseka?
Why are you being persecuted?
Mbona hufaulu?
Why don't you succeed?
Wewe unafanya ya nani?
Whose will are you going by?
Maana yako hapo.
Because they are here.
Yesu anasema si wale wasemao Bwana Bwana
Jesus said, not all who say, Lord and Lord, who will enter.
watakaoingia, ni wale wafanyao mapenzi ya Mungu.
That those who do the will of God.
Ili uingie na upendeze Mungu, hii dhambi ya uasi uikatae jioni ya leo, uikatae.
For you to enter then and please God, this sin of rebellion, you reject it this evening. Reject it.
Hata una kadi ya ubatizo katika nyumba yako, umebatizwa, hata kadi ndio hii, na una jina la Kikristo, halafu utoke hapo waenda kufanya dhambi, magonjwa atakosaje kuja?
Maybe you have a baptism card in your house. You are baptized and the card is here. And you have a Christian name. And then you leave that place and go to commit sins. How will diseases stop from coming to you?
Na wewe ni muasi.
And yet you are a rebel.
Uliona muasi gani?
Which is this rebel that you saw?
Hata mwizi mwenyewe ni muasi, anakuja kwako anachukua sanduku.
Even the thief himself. He's a rebel. He comes to you and takes your suitcase.
Huwezi ukamwambia ngoja nikuongeze chakula nacho ende nacho.
You just cannot tell him, wait, I give you food also, you go with it.
Unapiga nduru, maana kuna mtu ataka kuiba hapa.
You will shout very loudly, but there's somebody who wants to steal from here.
Hivyo hivyo mkitaka kufaulu wana wa Mungu, tayari jina la Kikristo unalo,
The same way, if you want to succeed, you people of God, you already have the Christian name
maisha ya kuokoka unayajua.
and the saved life, you know about it.
Kitu cha kulinda sasa ni kumwasi Mungu.
The thing that you should protect is that rebelling against God.
Kumwasi Mungu.
Rebelling against God.
Huyo Pastor Luka ameshuhudia, si kwamba alisumbuka hivyo bure.
Pastor Lucas just testified here. It's not that he suffered that way for nothing.
Kuna sehemu fulani alikufuru,
There's a certain area where he blasphemed and rebelled against God.
akamwasi Mungu, ndio shida ikaja.
That's why the problem came to him.
Ndio anaenda kuomba chakula hoteli, si cha kununua, kuonyesha hata kama mtu amebakisha apewe,
Going to borrow food from a hotel, not to buy, to show that even if they are remnant, he should be given, that he may help his children.
asaidie watoto. Leo watoto wanakula chakula fresh.
Today the children are eating some fresh food.
Amen.
Amen.
Mnanisikia hapo mlipo? Najua mimi nina hakika ukichukua maneno haya, sio mimi, wewe mwenyewe ndio utakayebadilika, hata utashuhudia wenzako.
Do you hear me wherever you are? I'm very certain if you take these words, not me, it's you who will change. In fact, you'll testify to others.
Watu wako kanisani, eh?
People are in the church. Yeah?
Hata kuna kwaya nyingine inaitwa ya prison, napigwa gita kabisa,
In fact, there's another choir, which is called prison choir. They play the choir, the guitar very well, yes.
lakini akimaliza kifungo anafuata mambo mengine.
But after the jail time, he goes for other affairs.
Sisi tunafurahi, tuna kwaya ya prison.
And then we remain very happy because we have the prison choir.
Tunatafuta jioni ya leo, tafuta jioni ya leo.
We are searching for something this evening. You better seek this evening.
Mimi ni mwanadamu kama wewe, lakini yule azungumzaye ni yule Mungu aliyekuumba akakuweka duniani akakupa maagizo.
I'm a human being like you. But that one talking right now is that God who created you and put you onto this earth and gave you commandments.
Huyo ndiye anazungumza.
That's the one talking to you.
Ndio Yesu akasema, mkimpokea yoyote yule, hata kama ni mtoto mdogo, halafu nyinyi mumpokee, mnanipokea mimi Yesu, halafu mnampokea na Baba.
That's why Jesus said, if you receive anyone whatsoever, even if he's a very small child, and then you receive him, you're receiving me, Jesus, and then you're receiving the Father as well.
Kwa hivyo mkipokea, mtapokea Baba jioni ya leo.
Therefore, if you receive me, you receive the Father this evening.
Mungu hasumbuki, mbona wewe unasumbuka?
God doesn't suffer. Why are you suffering?
Mungu hateseki, mbona wewe unateseka?
God doesn't get persecuted. Why are you persecuted then?
Sasa roho ya kukosesha ndiyo hiyo,
Now then, that's the misleading spirit right now.
roho ya uasi, roho ya uasi.
The spirit of rebellion. The spirit of rebellion.
Mtu anajua haki na hatendi haki.
One knows what is right and doesn't do the righteousness.
Mungu anasema kwako wewe uko dhambini,
God says you are committing a sin.
uko dhambini.
You are in sin.
Roho ya uasi watu wote wanajua, ni watu wachache.
And the spirit of rebellion, all people know it. And there are very few people.
Ulikuwa ukipita kwa barabara
You would pass through the road.
unaona vigingi vya umeme
You see some electric poles.
imeandikwa hapa juu, hatari.
It's written there. Very dangerous.
Wanasema hatari gani? Panda hapa.
And you say, what danger is this? I just climb it.
Kwa kule Dar es Salaam kuna mmoja alifanya hivi, akapanda, sijui alikuwa na haja la waya au na haja la nini, akaenda akakata waya hapo, moto ukalipuka, akashikwa hapo hapo,
What? In Dar es Salaam, there's one who did that. He climbed it. I don't know whether he wanted a wire or something else that he went and cut the wire there. And then the electricity exploded, and And he was attacked right there.
Asubuhi naona watu wanapita tu.
In the morning I saw people just passing by.
Ambapo kuna mtu pale ameshikwa na umeme.
There's somebody there who has been electrocuted.
Kufika yuko hapa.
When I got there, he was still there.
Haya mashine ikaja, kamuweka, kamchukua, kamuweka hapa.
Okay, the machine came and retrieved him, brought him down here.
Amen.
He is already gone.
Si kama hajui hapa kuna moto.
But I didn't know there was electricity there.
Roho ya uasi ni mbaya.
The spirit of rebellion is very bad.
Roho ya uasi haya angalie inamtoa duniani kabla ya wakati wake, kwa sababu hakuvumilia.
The spirit of rebellion. Okay, look, it's taking him out of this world before his time. Because he didn't persevere.
Roho ya uasi ikafanya kazi.
The spirit of rebellion works.
Ukipata waya hii utaenda kufanya hivi na utapata hivi.
If you cut this wire, you'll go and do this, and you'll get this.
Jioni ya leo niliwaambia asubuhi, tumuombe Mungu atuondolee hii roho mbaya, roho isiyoheshimu Mungu, roho isiyoogopa Mungu, roho ya kurudi baba arudie mtoto wake moyoni mwake,
This evening, I told you this morning, let's pray to God to remove from us this very evil spirit. The spirit that doesn't honor God. The spirit that doesn't fear God. The spirit of returning, for the father to return, to bring back his child in his heart.
na mtoto naye moyo wake urudi kwa baba.
And then the child's heart also to return to the father.
Mungu ageuze hiyo mioyo, asije akapika dunia na laana.
That God may transform those hearts, lest he beats the earth with a curse.
Dunia inapigwa kwa laana,
And the earth is beaten by a curse.
hakuna kufaulu, ni magonjwa ya kila siku, ni shida za kila siku.
There's no success. There are daily diseases. There are problems every day.
Ukifuatwa unasema hii ni kawaida bwana, mambo haya yako nchi yote, iko dunia nzima.
If you follow to say this is very normal, and these things are in all countries. They are all through the whole world.
Kuna wengine wao ni wazima mahala walipo.
But there are people who are quite all right wherever they are.
Tunang'ang'ana, Mungu atuokoe, Mungu atuponye hii roho ya uasi.
We are struggling for God to save us, that God may heal us from the spirit of rebellion.
Je, mtaikataa jioni ya leo roho hiyo?
Will you reject then this spirit this evening?
Roho ya uasi
The spirit of rebellion.
inafanya watu wengine wako jela.
And make certain people to be in jail.
Si kama hajui huu ni ubaya, si kama hajui nikichukua huu ni wizi.
Not that he doesn't know this is evil. Not that he doesn't know that when I take this, I'll be stealing.
Roho ya uasi nakwambia chukua.
The spirit of rebellion tells you to take it.
Hujafika mbali unaambiwa lete simu yangu.
Before reaching very far, the serpent tells you, give me my phone.
Kwani uliona nikichukua simu yangu?
Did you ever see me taking your phone?
Lete simu yangu.
Give me my phone.
Ukitaka kutoroka unasema mwizi ndiyo huyu.
If you want to escape, they say there's a thief there.
Unaitupa unaenda.
They will throw away and go.
Roho ya uasi.
The spirit of rebellion.
Je, mtaikataa watu wa Mungu roho ya uasi?
Now, will you reject it? You people of God, the spirit of rebellion.
Yakobo mlango wa 4 mstari wa 17.
Book of James, chapter 4, verse 17.
Tuko katika maagizo ya Mungu.
We are there in the commandments of God.
Je, ulikuwa mtu wa kumwasi Mungu?
Were you somebody who was rebelling against God?
Hebu soma.
Read, please.
Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Ajuaye hii ni haki, hata nikitenda hili natenda haki, yeye hatendi, anafanya dhambi huyu mtu.
Whoever knows that this is righteousness. So when I do this, I'm doing what is right. He doesn't do it. This man is committing sin.
Sasa utakuwa kanisani, maombi yako hayajibiwi, maana una dhambi ufanyayo.
Then will remain in the church. Your prayers are not answered because whatever you're doing is a sin.
Wewe unajua kabisa hii ni haki.
You know very well that this is righteousness.
Mimi nimtolee Mungu zaka, nimtolee Mungu sadaka, niheshimu kanisa, sifanyi.
It is right for me to give out to God tithe and alms. Then I honor the church. I don't do it.
Yuda alikuwa muasi sana.
Judas was a big rebel.
Mhubiri wake akipakwa mafuta, yeye ananung'unika pale, sema angalia, pesa zinaharibiwa pale,
His preacher, once he's anointed with oil, then he murmurs there. He says, now look, money is spoiled there.
wangeuzwa yale mafuta wakapewa masikini.
All of that oil will be sold and given to the poor.
Kumbe ni uasi.
And yet it was a rebellion.
Mwisho akatengenezewa hizo pesa,
Finally, he was given the money.
akapewa vipande vya fedha 30.
He was given 30 pieces of silver.
Akaambiwa haya, shika.
He was told, okay, you have this.
Anasema nitawaonyesha yule atakayembusu ndiye yuko katika area ya kuasi.
He said, I'll show him, I'll show you. That man I'll kiss is the one. He was in the area of rebellion.
Haya, akaenda.
Now he went.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lord, oh, praise the Lord.
Akaambiwa hapana, fanya lile ambalo limekuleta.
He said, no, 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 no. You do what you have come here for. What?
Sasa watu wanajua ni yule.
Now people know that that's the man.
Hukumu ikaja sasa.
The judgment came to him now.
Hukumu ikaja nyuma.
The judgment returned to him.
Unaona roho ya uasi inachelewesha mtu uje ukutwa umudhambi.
You see the spirit of rebellion. It delays somebody. Then you found a sinner.
Haya, sasa anarudi sasa.
Okay. Now he was returning.
Sasa mimi nimehukumu mwalimu wangu, nimemuuza, nimefanya dhambi sana.
Now I've sold my boss. I've committed a very big sin.
Haya, ngoja niziregeshe hivyo vipande 30 vya fedha.
Okay, I'm returning this money. 30 pieces of soil silver.
Kikapu cha sadaka kikaondolewa hapa.
Okay, the some basket was removed.
Mwizi huyo anataka kutoa sadaka gani?
This thief, what type of alms does he want to give out?
Kikapu kikaondolewa.
The basket was removed.
Akaona hii pesa haitaenda hii, akaitupa hapo katikati ya kanisa.
Then he thought, this money won't go with me. He threw the money right in the middle of the church.
Huyu akatoka mbio akaenda.
Then he left very quickly and went.
Roho yake iko juu juu.
Okay, he was now wondering, a very worried man.
Ni mtu ana wasiwasi, sijui nitafanyaje.
From my place, because a rebel doesn't settle down.
Maana muasi hatulii, hakai pamoja.
He doesn't stay at the one place.
Hata mapigo hayo inamtatiza kwa sababu hatulii.
Even all those calamities will give him so many complications because he doesn't stay settled.
Lakini ukikubali jioni ya leo umwambie Mungu, mimi nina roho ya uasi, haki naijua lakini siwezi.
But if you agree this evening and you tell God, I have the spirit of rebellion. I know what is right, but I cannot.
Kumbe huu ni uasi.
So this is a rebellion.
Sasa muasi unaambiwa, unajua unafanya makusudi.
Now a rebel, you're told that what you're doing is just intended.
Ndio sasa unapoomba hufanikiwi.
And so when you pray, you don't succeed.
Mungu anazungumza mahala fulani, anasema hata Musa, Yeremia waje
God is talking at a certain place. He says, even Moses and Jeremiah to come there, but I won't hear those prayers at all.
tena, mimi sitasikia maombi hayo, maana ni maombi ya uasi.
Because they are prayers of rebellion.
Ni nani anayempa mtu adui yake mema?
Who is this who give good things to his enemy?
Huyu mtu ni mbaya, hata nakutafuta akuue, halafu mupe panga.
This man is evil. If he wants to kill you, I don't give him a sword.
Haya, panga ndio hili, ukiwa tayari
Okay, here's the sword. If you're ready at any time, okay, you finish me up.
haya, wewe nimalize. Hakuna hiyo, hakuna.
There's nobody who can do that. There's nobody.
Je, mtakataa mabaya jioni ya leo?
Now, will you refuse the evil things this evening?
Mungu, lengo la Mungu ndugu zangu, kusudi la Mungu, Mungu anataka tupone, Mungu anataka tupate mazuri, lakini kataeni roho ya uasi.
God's idea, my dear brethren, the purpose of God. God wants us to be healed. God wants us to get nice things. But better reject the spirit of rebellion.
Muasi anajua, si kwamba hajui, makosa yake yote anayajua.
A rebel knows. Not that he doesn't know. He knows all his transgressions.
Sasa utaomba wapi sasa?
Now, where will you pray to?
Utaingia wapi sasa?
Where will you enter now?
Utafuatana na nani sasa?
With whom will you follow along?
Amen.
Amen.
Roho ya uasi imebeba mabaya.
The spirit of rebellion has carried so many evil things.
Sasa hutaona mazuri.
Now you won't see any nice things.
Unashangaa, mbona mimi nimeokoka na nina matatizo?
You'll be amazed saying, why am I saved? And yet I have so many complications.
Na wewe ukienda dukani tu ukinunua, ukiregeshewa pesa na zimezidi,
And when you go to the shop, if you buy something and you get the change over you and so much,
unasema hata huyo ni Mungu tu.
if it has exceeded, I say, this is God.
Unaenda na mapeni ya watu.
You go with some other person's money.
Na mtu wa kanisa, Roho wa Mungu anazungumza neno hili, roho ya uasi.
And you're a man of the church, the Spirit of God is talking about this thing. The spirit of rebellion.
Si kwamba hujui, unajua kabisa, lakini roho ya uasi.
Not that you don't know. You know very well. But the spirit of rebellion.
Amua jioni ya leo, kata shauri jioni ya leo, useme mimi nataka niachane na roho ya uasi.
Decide this evening then, resolve this evening, and you say, I'm going to do away with the spirit of rebellion.
Maana muasi hatulii tena, hatendi mema, kazi yake hutenda mabaya.
Because a rebel doesn't settle down, he doesn't do what is good. His work is doing what is bad.
Mungu yuko tayari atubadilishe maisha yetu.
God is quite ready to transform our lives.
Wewe utaona polepole tu, hili linaondoka na hili linaondoka polepole tu, mwisho utakuta kila ubaya umeenda.
You'll see very slowly, this thing gets away, and this one departs from you very slowly. Finally, you'll find every evil is right.
Amen.
Amen.
Je, muko tayari?
Now, are you ready?
Kama muko tayari, Mungu naye yuko tayari.
If you are ready, God is also very ready.
Mungu naye yuko tayari.
God is ready also.
Hebu tusimame.
Let us stand up.
Tusimame ndugu zangu, kwa sababu Mungu aweze kutukubali.
Let's stand up, my dear brethren, because for God to be able to accept us, that God may be able to accept us.
Aweze kutukubali. Kwa sababu Mungu anasema hakuna jambo lisilowezekana.
Because God says, there's nothing impossible.
Cha kukataa jioni ya leo ni kumwomba Mungu atuponye roho ya uasi.
The only thing we should reject this day is to pray to God to heal us out of the spirit of rebellion. The spirit of rebellion.
Roho ya uasi. Muasi anajua haki na hatendi haki.
The rebel knows what is right and doesn't do what is right.
Tutaomba ombi hilo.
We shall make that prayer.
Kabla sijaomba, kwanza tumwambie Mungu, niponye na uniondolee roho ya uasi.
Before I pray, first of all, let's tell God, heal me and remove from me the spirit of rebellion.
Si umesikia Mungu anazungumza?
You have heard God talking, haven't you?
Wende ukawahubiri, halafu umwambie kaa hapa na mashauri, ili mimi nikae kanisani kwako hapa.
Go and preach them. And you tell them, sit down here, I want some counseling. So that for me to stay in your church here, don't preach the true words.
Usihubiri maneno ya kweli, hubiri maneno ya uongo.
Preach the lying words. Things through your strength.
Kata shauri mahala ulipo, umwambie Mungu, niokoe, mimi ni mwana muasi kwako, unisamehe na niokoe, moyo wangu rudi kwa Baba, Baba naye moyo wake urudi kwa mtoto, tusije tukapata mapigo ya laana.
You better decide wherever you are. You tell God, save me. I'm a rebelling child to you. Forgive me and save me, so that my heart may return to my Father, and the heart of the Father to return to the child, lest we get any calamity of the curse.
Mungu yuko tayari jioni ya leo, anataka kuleta msamaha kwetu.
God is quite ready this evening. He wants to bring lots of forgiveness to us.
Je, muko tayari msamaha?
Now, are you ready for the forgiveness?
Hivyo tumefunga macho, naenda kuomba.
Right now, we've closed our eyes. I'm going to pray.
Baada ya maombi, kila mmoja kwa kinywa chake, ili wahesabiwe haki.
After the prayer, each one of us by his own mouth, so that we may be counted righteous by the words of your mouth.
Ni maneno ya kinywa chako, utafunguliwa na maneno ya kinywa chako.
You'll be released by the words of your mouth.
Tuinamishe vichwa vyetu hivyo.
Let's keep on bowing our heads as we are.
Mimi nitaomba pamoja na magonjwa.
I shall pray together with diseases that God may save us.
Mungu atuokoe. Baba wa mbinguni, nakushukuru jioni ya leo na siku ya leo. Angalia watu wako Baba, wako mbele zako. Wewe umetujulisha maisha yetu vile tulivyo, tunatembea duniani.
Tunataja jina lako Bwana, lakini umetuona tuna roho ya uasi Bwana, maana hatuachi mabaya. Baba, ninakuuliza juu ya watu hawa, ndugu zangu hawa ambao wamesimama mbele yako, wako tayari kuja kwako Baba, upate kuwapa msamaha ili kusudi watoke katika roho ya maangamizo ambayo ni roho ya uasi. Baba, ni asante. Ninaomba, angalia mili hii, kuna magonjwa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, udhaifu wa kila aina. Yesu mwenyewe alisema mtapona magonjwa na udhaifu na maradhi yote. Lenu nyinyi ni kuamini. Nami ninaomba Bwana Yesu, kwa jina lako Bwana Yesu, ewe pepo wa magonjwa, ewe demoni shetani wa magonjwa, ninakuamuru kwa lile jina la Bwana Yesu, jina kuu, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, kila mahala, kwa yule ndugu na yule dada na yule mtoto na yule mzee, popote palipo na udhaifu, popote palipo na ugonjwa, uharibifu wowote ule, katika jina la Yesu, ewe pepo wa magonjwa, demoni wa magonjwa, toka, toka mahala pale, katika kifua, katika tumbo, katika kichwa. Wewe ni shetani, maana huleti mazuri kwa mwanadamu, unaleta magonjwa kwa mwanadamu. Toka sasa katika jina la Yesu. Shinda pale msalabani. Nyote mashetani mtoke. Watu wa Mungu hawa ambao wamekusanyika mahala hapa, wakitoka hapa si watumwa tena katika maisha yao, wamekuwa wana wa Mungu. Mashetani tokeni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Demoni wa magonjwa yote toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo mchafu toka katika jina la Yesu. Pepo mchafu wa uharibifu, wa uasi, toka. Sante Mungu Baba, ninaamini hivi sasa unaponya yule ndugu aliye na maradhi mwilini, aliye na maradhi katika kichwa, katika tumbo, vidonda vya tumbo. Ninaamuru pepo kama wewe, toka kwa jina la Yesu. Wana wa Mungu wapone, kila mmoja awe huru. Baba, nakushukuru, ninaamini umenyosha mkono wako Bwana juu ya watu wako jioni ya leo. Yoyote aliye na matatizo Baba, popote alipo, Yesu mwana wa Mungu nakusihi, hakuja hapa bure. Wewe ulimuita Bwana ili ukazungumuze na roho yake, na amesikia hilo neno na amekubali. Mungu Baba, ponya watu wako Bwana Yesu. Ninakushukuru maana unafanya hivyo, nakushukuru maana watenda, nakushukuru maana watimiza. Jina lako likainuliwe. Sante Mungu Baba kuponya roho ya uasi. Ndugu zangu,
Brethren, the prayer I've just made, God has already heard.
hilo ombi ambalo nimeomba tayari Mungu amesikia, tayari Mungu amesikia.
God has already heard.
Sasa kila mmoja kwa kinywa chake umwambie Mungu, nimedumu mbele zako na roho ya uasi.
Now then, each one of us by his own mouth, you tell God, I've been before you with the spirit of rebellion.
Mwambie nisamehe Mungu.
Tell him, forgive me.
Wewe mwenyewe kwa kinywa chako umwambie Mungu nisamehe, mimi nina roho ya uasi.
Yourself, by your own mouth, just tell God to forgive you. I have a spirit of rebellion.
Si kwamba sijui, ninajua, lakini nafanya maovu.
It's not that I don't know. I know. But I'm doing and committing evil things, and yet there's a spirit of rebellion.
Kumbe ni roho ya uasi. Mwambie Mungu nisamehe kutoka leo na unitie nguvu.
Tell God, forgive me from today and strengthen me.
Sasa ndugu zangu, mwana wa Mungu, kila mmoja kwa kinywa chake, Mungu liye.
Now then, my dear brethren, each one of us with his own mouth, each one should pray.
Kila mmoja aombe, kila mmoja aombe sasa.
Each one should pray now.
Mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu niokoe.
Yesu mwana wa Mungu liye. Mkombozi wa ajabu, mkombozi wa ajabu, ambaye wewe ni kimbilio Bwana. Roho ya uasi, roho ya uasi, roho ya uasi. Muasi ni mtu ajuaye haki na hatendi haki. Baba, ninakuomba Yesu, ninakuomba uliye juu, ninakuomba. Sante Mfalme, nimekuomba Bwana. Oh, asante. Oh, asante Yesu. Oh, asante Bwana Yesu. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza. Baba, nakuinua. Baba, nakusifu. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Jina lako litukuzwe. Jina lako liinuliwe Yesu. Sante mfalme wa ajabu. Sante Bwana Yesu. Sante mfalme wa ajabu. Jina lako litukuzwe mfalme. Baba, ninakushukuru.
Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuinua kwa kuponya na kuondoa roho ya uasi. Jina lako litukuzwe Baba. Oh, haleluya. Na kuinua na kutukuza na kusifu, jina lako litukuzwe. Asante mfalume wa ajabu. Asante mfalume wa ajabu. Jina lako litukuzwe Baba. Oh, haleluya. Amen.
Amen.
Sasa
Now then,
ombi litakaloombwa ni kwa ajili ya mafanikio yenu
the prayer that will be made and for the sake of your prosperity, wherever you stay.
popote unapokaa. Kama umeacha roho ya uasi,
If you've done away with the spirit of rebellion, now when you are prayed for, God will to prosper your ways, God will do exactly that.
sasa unapoombewa, Mungu afanikishe njia zako. Mungu atafanya hivyo. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu wewe ni Mwokozi wa maisha yetu. Angalia watu wako ambao wamekusanyika mahala hapa, ni kwa ajili ya jina lako Bwana. Wamekuja kwa ajili yako Bwana. Nami ninakuomba ndugu yoyote aliye mahala hapa na hata walio mbali na moyoni mwao wamekubali, Mungu uishie milele, nyosha mkono Bwana, ukaguse mili yao, ukaguse damu na nyama na mifupa ya mili yao. Tena Mungu Baba, shughuli zote za kazi ya mikono yao Baba, ninakuomba uwe pamoja nao, wakutukuze kwa ile kazi ambayo unawafanyia. Mungu Baba, ni asante, nashukuru maana umetuponya hii roho ya uasi. Naamini hivi sasa Bwana umewakubali watu wako Bwana, utawashughulikia Baba wa mbinguni katika maisha yao Baba. Fanikisha Bwana kazi za mikono yao popote wanapoenda, popote walipo na shughuli zao, uko pamoja nao, uwalinde, uwaokoe, uwafanikishe katika kila jambo. Baba ni asante, najua umesikia hilo, umewapa haja za mioyo yao kuanzia sasa. Mungu Baba nakushukuru maana umefanikisha kuanzia sasa, mkubwa kwa mdogo, jioni ya leo. Ninashukuru Baba kuwapa watu wako mema kama ulivyokusudia tangu mwanzo. Sante kutenda na kutimiza katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Oh, hallelujah.
Amen. Amen. Amen.
Oh, hallelujah.
Sibadilika. Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Bwana mwema